Kesho, kesho, kumbuka kesho, kumbuka kesho, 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 kumbuka kesho.
Kwenye kipindi kilichopita pa Bugo-Sud, Ndeko anakuwa na wasiwasi kisha kusikia kama Makasi ni ndugu yake Marigeurita. Ndeko anafikiria Makasi ni espion na anakuwa hatari kwa kundi lao la kijeshi. Kwa upande wake Marigeurita anajihusisha kutafuta namna anaweza kurahisishia wachuruzi wadogo wadogo wa mipakani kazi yao ya biashara kwenye mipaka. Tujielekeze upande mwingine pa Bugo-Nord. Mwalimu pamoja na vijana wake Kambale na Mutima waliketi pamoja ili waandike mesaji ambazo zitasema zaidi kuhusu concours culturels wanaoiandaa na pia kupinga hizo habari za chuki zenye kuzunguka kwenye mitandao. Ila Kambale alipata mesaje moja kwenye simu yake ambayo ilimtuma aondoke haraka. Hatufahamu ni mesaje gani hiyo. Je, unahitaji kuelewa itaendelea namna gani historia hizi za Bugo-Nord na Bugo-Sud? Karibu tufate pamoja kipindi hiki.
Hii telefoni no ishakuwa na macaprices. Ah, ona tena nazimika tu wakati mtu iko nao besoin sana. Na hivi ndapata sasa aema information kuhusu concours culturel. Ay ay ay. Na hizi mega zina risque kukufa bure.
Pablo, Pablo, Pablo.
Ah, Kambale, biko eh.
Ona, poa kwanza. Niambie, ile message yenye umetuma kwa réseaux sociaux kuhusu Mutima, eske ni ya kweli?
Eh. Kambale, ikala kwanza tuongee mon cher.
Eh.
Ni virefu.
Ah, vya mrefu hata.
Oh, mimi nishaishiwa.
Eh? Kaka Pablo, hivi haviko vitu vya kunyamazia hivi hivi. Hapana, binafana vya sérieux.
Asa mbona mie sijue kama Mutima anaweza kuwa mkorofi vile?
Ah.
Sijua hata vraiment.
Angalia bien kwanza hii message. Eh?
Tuone.
Wewe one kama hii capture ni ya message yenye Mutima alifanyaka ku telefone yake wakati rafiki yake wa Mumuru alimtumia kayo. Eh? Ona tu wewe peke.
Lakini wa?
Ona. Ona, soma kwanza hapa.
Tuone.
Ona, aseme kila kitu itapitikana gisi tulipangaka kufatana na plan yetu.
Kila kitu itapitikana gisi tulipangaka.
Voilà!
Vraiment mina regrette.
Hii ni preuve. Eh?
Angalia kwanza.
Wapi? Eh.
John kui foto kuko groupe ya basoda banabeba mabunduki.
Eh. Ha. Est-ce que aba besi kwa barebele kweli?
Akose ni barebelles ba Muhumuro benye biko na panga kukia tuatake siku ya concours culturel.
Voilà! Unasema kweli Pablo. Ile njo kweli, hakuna ingine. Iko sa Mutima iko complice. Eh? Anapaswa kuiko na coopérer na bale ba soldat Mumuro juu batu atake.
Vraiment mina regrette.
Unamuone kwa mupole. Kujifanya sura vile kondolo na kitu anaficha sura ya simba.
Sasa Kambale, niambie kwanza kweli.
Eh?
Uko siri kama hii numéro inaandikiwa kuikaptire ni ya Mutima?
Ndiyo, ni yake. Pablo mie. Bon, unaona? Hatuwezi funga macho wala kufunga mikono kwa hii dossier.
Kisha nini njo sasa wewe unaona tufanye?
Antuka. Twende kusante tueleze mwalimu vyote. Tumwelezee kila kitu.
Hapana.
Hii haiko dossier ya kunyamanzia, hatuwezi nyamanza.
Mon cher, chunga kwanza nikwambie.
Nichunge tena nini?
Samwa grand maître mwalimu na iko muikope.
Mwalimu? Hapana. Hapana.
Nani anasababu kama mwalimu iko nusu mutu ya Bugo, nusu mutu ya Muhumuro?
Ah, hata kama tunajua vile mwalimu azifanya vile.
Mon cher, faut kuona mbali.
Ah.
Eh, nini? Ah, mi naona kama batu ya huku nabo biko sa viongozi ya kwetu Irusangi. Alo? Ndiyo. Niko nakusikia. Subiri tu ndugu yangu. Kina mwanzo sheri kiwe na mwisho. Wakati iko nakuya batatuheshimu tu.
Ah, Kivumu, nini tena yaendeke?
Acha kusema Kabura. Nilikuwa naongea na mtaalamu ku telefoni.
Aha.
Juu kuko dili yenye tulipasha cheza mi naye, haushangai ananiambia.
Anasema nini ndugu?
Anakatala.
Aha.
Aseme hii siku haiko anavuka mpaka Bugo-Sud. Juu wachuruzi ya Rusangi wanasumbuliwa sana kumpaka ya Bugo-Sud. Manake shia tapata amani kwa hii dunia ya Mungu. Irusangi watutese na hapa Bugo nako batuone hako.
Basi Kivumu, tugire gute? Njo mambo ya hapa Bugo-Sud ile na uyaona hata kitu.
Oh, yeah. Hapana Kabula, hapana.
Ngoja.
Sitaona kitu hapo, njoo bataona tu. Nacheka.
We Kivumu, nini njo uko nao naweza onesha?
Watangui. Unatangui.
Suko tu mkimizi sana mi hapa.
Unatangui. Unadanganyika Kabula. Unasahau kama niko na plani yenye itatuma batu ya Bugo-Sud batatuheshimia. Nisha kuwa na bakimbizi wengi wenye walisha wakubali kuniunga mkono. We tu njoo nakielewa sensibilisation. Fanya kazi kusudi tukue mingi. Umoja ni nguvu Kabula.
Ndugu yangu, kama ni juu ya ile wazo yako ya kuunda kundi ya kijeshi kisha kufikiria kwao muda wa kutosha, tena mie sawa vile rafiki yako Ningekushauria uchunge kwanza, hii haiko dosia kwenda mu mbio mbio.
Uratangui. Uratangui. Acha byako Kabura. Usiniambie kama unataka kufanya burofa ya mtoni. Unaogopa nini? Waga ni ya wanamke Kabura. Mimi nashangala kuona mwanaume mzima sawa unaweza fata mawazo ya mwanamke.
Nisikilize kwanza rafiki yangu, haiko
Nisikilize nini? Nisikilize betize. Unasabu kama wewe peke njoo nielezaka maneno ya Ndeko na bakimbizi hapa Bugo. Unapenda tena bakimbizi warudilie ile mateso. Mie nakulapia kama sitaitika.
Kivumu, mie niko na kuonesha ukweli wa vitu.
Uratangiye bya bindi byawe.
Ah, niambie kwanza, eh? Manake kabisa ile bunduki ya kuzeka vile na yenye haina ta charge.
Kia sasa.
Njoo inatumu nadhani kama unaweza anzisha kikundi ya kijeshi.
Kia sasa.
Ah, Kivumu.
Unazani muza? Kila siku mimi nakwambiaka kama kila kitu inakuwaka na mwanzo. Ile bunduki iko tu sawa na fimbo ya Musa. Ile bunduki chunga utaona gisi tatuvukisha mpaka kwetu.
Kivumu, raha kunwenza Kivumu. Acha vyako mara usinichekeshe.
Sikia Kabura, ujue kama maisha kuna kuwaka ngambo mbili. Ngambo ya marafiki na maadui. Sasa wewe ukutu niambia sahi, wewe kwa ngambo gani? Sasa nijue jinsi ya kuwa natembea na wewe.
Papi unakuwaka farisere alafu uzikunsetsa.
Ah, Damutima, mimi nafanya nini tena?
Eh.
Siweka unichokoza usikie bien.
Peti yangu akosi na wazako na yacheza kunishinda hii dansi ya muumuro. Eh? Una tukisika kunajikunza sawa vile kamuze kenye kako natembelea kufimbo. Peti sema nikufundishe abatiake vile mikono.
Damutima, hata koko wa mumuro, yuke idanse wake mine fenzia mazoezi kila siku.
Ah bon?
Ndiyo, na nchayo wa make bu makoregrafi wa mupe wa wengine abajuu. Hii kujigunja hivi tu saka muzee. Ah, ni maele yangu tu naweza tingiza mwili yote wake bien.
Ona papi, acha kwanza kucheza.
Eh.
Sogelea hapa ku telefone yangu nikuoneshe. Peti yangu, niko nata publier hii message kwa réseaux sociaux. Niambie batu bache fuatana na mahabari za bongo zenye ziko zinazunguruka ku mitandao. Eh?
Ah.
Zenye ziko zinaleta fujo katikati ya vijana ya Bugo-Nord na Bamuhumuro.
Ah oui, Damutima ni damu mzuri.
Eh.
Ni ya mzuri kabisa.
Asa uniambie jina yako. Juu na wewe upate gisi ya kuona hii message wakati utajikonekte.
Ah, wangu, akusina unaweza kana mimi nashanza kama jina sawa watu wengine kwa réseaux sociaux. Mimi jina yangu tu ni Papi. Eh, Papi.
Ah. Sawa, mimi nakuelewa.
Eh.
Asa na ujikaze usisahabu kuemea hii publication na uipartage kwa wengine.
Sawa Damutima sasa.
Bandugu jambo.
Jambo mwalimu.
Jambo mwalimu.
Muko bien?
Ndio mwalimu.
Mutima.
Karame.
Sogea hapa kidogo nikusemeshe.
Ndio mwalimu.
Hasa Mutima ni haya hapa.
Aha.
Isha kwa 13h, batu biko kidogo sana hapa.
Mwalimu, hata na mie sielewe kabisa. Nilishakosa kama ni nini kweli.
Ya. Akosa inaweza kuwa ni juu ya ile video ya mamessage ya chuki yenye kuna circuler kwa réseaux sociaux. Sasa mimi nawaza inafaa tufanye haraka sana tuposte ingine message juu ya kuweza kupinga zile message zao. En tout cas tusukume na si message za mingi sana kwa réseaux sociaux ili bali vijana baone kabisa kama biko makosa.
Nukuri pe.
Sasa biko nakuite kosa?
Ndio mwalimu.
Décrocher basi.
Nilikuwa nachunga umalize sema. Juu ni décrocher ni Neli atanjo iko naniita.
Ah. Okay, ongea basi naye.
Alo Neli. Alo. Ah! Nitoke hapa ku centre. Kuko shida gani Neli? Nielezee mzuri. Mbona sikuelewe? Alo? Alo? Mara yanje.
Mutima?
Karame.
Binakuwa haya hapa.
Akose ndio maana Neli ameniita.
Mutima.
Karame.
Bale vijana pale unabajua. Unabajua Mutima?
Kati yabo kuko wenye mimi nafahamu mwalimu.
Biko natuchungulia kudirisha.
Ni bajene hapa Bugo-Nord.
Mama
Mwalimu, kati yabo kuko wenye balikuya abone hapa ku centre. Lakini mbona biko na mipanga na mafimbo?
Kabina kuwa
Mana yanje. Mwalimu, fujo na kwa ya mingi.
Mama.
Mungu wangu. Mwalimu, mimi ndio wanakuya shambulia.
Ah, Mutima.
Angalia biko wananionyesha majesta gisi wataniua.
Mutima. Tulizana kwanza, tulizana kwanza Mutima, usiogope.
Mungu we. Mwalimu, nikimbilie wapi? Mana yanje.
Kama nini haiendeke.
Mwalimu, wataniua, nisaidie. Uzikona kama ronkonfite nijifiche wapi?
Mutima usiogope.
Bon, Bisafi karibu.
Ndio chef.
Kamata kiti pale ukale tuongee.
Ndio.
Bon, kama mimi nilikukonvokia hapa ku bureau yangu, nijua kutafuta tu kuelewa. Mimi nadhani kama serikali ya Bugo ilikupatia kazi kumipaka, haikujua kunyanyasa population. Nijua kurahisisha mambo.
Ndio mkuu.
Asa wewe pale ufanye kazi mzuri, unaanza nyanyasa batu vraiment.
Hapana Bi Margarita, haiko vile.
Nini? Haiko vile ae. Japo mimi peke nilijifikia na nikajionea. Mimi sikuambiliwa na mtu. Bon, akose wewe ujue sheria zenye zinapanga mambo ya kufanya biashara pale kumipaka. Juu kama ni vile ujua wako, mimi sitakushika muwali. Ndakwambia tu uache kazi, mtu mwingine mwenye ana maîtriser sheria haifanyi.
Hapana Bi Margarita, sheria yayo mimi naijua mzuri sana.
Sasa kama unajua sheria mzuri, nini ndio natuma unaenda kinyume? Bisafi. Unajua wewe peke shida ya usalama ya Bugo-Sud hapa. Tuko na jeshi ya hodari na tupiga vita. Ndeko naye ule mwenye shinda jiunga na ile jeshi ya hodari, manake ile kwako we haitoshi. Unaona sasa na weye uharibishe biashara kumpaka. Bisafi nini? Hapana kulia, unifasirie. Unijibi. Tena usiogope hata kama senda kufunga. Mi kama ningependa kufunga ningekuacha kwa mikono ya sheria depuis zamani. Lakini kama nilikuleta hapa, niko ndio natafuta kujua.
Basi nifanye nini Bi Margarita, eh? Ile yote ni juu ya ile kundi ya jeshi ya hodari.
Jeshi ya hodari?
Ndiyo.
Njo kusema nini? Mi sielewi.
Balitekaka mdogo yangu wa mwisho mwetu. Bakamubaka. Na bakamubeba kule kupori yao. Balisemaka kama batabakiana kwe bibi yabo kule. Kama siwapatie pesa zenye balinilomba. Na ni pesa mingi sana Bi Margarita. Ndio maana niko nazitafuta munjia zote mama.
Ah bon? Njo vile. Bon. Mi najua kuko batu ba mingi benye biko mwa ile shida sa vile ya mloko wako. Me.
Na haiko ile tu. Na banilazimisha aseme niko nawapitisha biashara yabo haramu kumupaka.
Biashara haramu? Biashara gani?
Sijui nifanye nini Bi Margarita.
Bon, usijali. Bile tutalifanyia kazi. Sawa, Bisafi ungeniacha kwa kidogo ikala pale nje.
Ndiyo.
Nimalize kwa kuongea kwa telefoni. Mimi na watu yamalizana. Ikala kwanza pale tutendelesha après.
Sawa mama.
Alo Makasi. Uderesha kufungula sasa?
Makasi.
Ni Ndeko.
Surprise no? Sikia Margarita. Uko mchanga sana mwespionage. Uko bebe. Donc wewe ulizani kama sitafikia kugundua kama Makasi ndio mwenyewe unatumikishaka kuespionner hii kikundi ya kijeshi.
Umeelewa namna gani kipindi hiki? Tumesikia namna bibi Margarita kisha kwa makia Safi mtumishi kudwane ya Bugo-Sud na Irusangi kuhusu malalamiko ya wachuruzi ambao wanawanyanyasa. Safi alikubali kosa lake, akasema ni sababu mdogo yake anatekwa nyara na wanamgambo wa Odari, ndiyo maana iko natafuta kwa kinguvu franka ambao wanamlazimisha kwa kumgomboa mdogo wake. Je, unafikiri kama Safi anakuwa na haki ya kunyanyasa wachuruzi sababu anakuwa na shida mjamaa yake? Muhali ya Safi ambaye mdogo yake anatekwa nyara, kama ungekuwa kufasi yake, ni nini ungelifanya ili kupata suluhisho bila kwenda kinyume ya sheria na kanuni ya kazi yake?
Unaweza wasiliana nasi kupitia 09 99 09 11 01. Pia ukihitaji kuwa mambra wa grupu WhatsApp yetu ili uendelee kufuata vipindi vyetu wakati wote, tutumie nimero yako ya WhatsApp kwa hiyo hiyo namba.
Kipindi hiki unaweza pia kukipata kwenye Facebook ukiandika Kumbuka Kesho. Karibu kueme, kukomente, hata kupartaje yote ambayo tunatangaza kwenye page yetu ya Facebook.
Ama unaweza tumia hashtag Kumbuka Kesho.
Kwa kweli utaelewa zaidi kuhusu kipindi hiki.
Kesho, kesho, kesho.
Kumbuka Kesho inatolewa na shirika La Benevolencija.